Tumesikitika sana kwanza kwa muonekaniko wa Fatia. Ni mtu ambaye tulikuwa hatutegemei kabisa kama angefanya kitu kama hiki. Kwa kweli ametudisappoint sana, ametuweka katika stress kubwa mno. Hatukufurahia hata kidogo.
Sema kulikuwa na dalili za yeye kufanya hivyo.
Kwa kweli unajua, kwa maisha yake na wenzake wanavyosema kwamba mara nyingi ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuishi kivyake. Manake hawa watu tuliwapeleka China kwa ajili ya mazoezi kabla, lakini wanasema hata walipokuwa China ni mtu ambaye alikuwa yuko kivyake, hata wenzake wakitoka yeye alikuwa anabaki ndani. Hata tunakuja hapa walichukulia kama ndio tabia yake. Hatukutegemea kabisa. Labda ingekuwa watu wengine, lakini kwa Fatia, kwa muonekano wake hatukutegemea kama alikuwa na mipango kama hii ya kukimbia. Kwenye kambi alikuwa ni mtu mwenye nidhamu tu, mchezaji alikuwa anajituma, alikuwa na discipline. Mnapopanga kuwa na vikao anakuja kwa wakati, mnapopanga kutoka na kwa wakati.
Sasa hapa kwa polisi mshazungumza nao mkawaeleza?
Ya, kama unavyoona hapa tuko polisi, na hii ninakuja sasa ni zaidi ya mara ya tano. Leo nimekuja kuomba ikiwezekana watupe nani, watupe taarifa, watupe ripoti formal. Lakini na wao naona bado hawajatupa, kila tukija wanatuzungurusha. Kikubwa wanachotuambia ni kwamba kwa utaratibu wa sheria zao ni kwamba Fatia hajavunja sheria bado. Wanasema wao kama polisi ni mpaka itakapokuja kwenye issue za criminal. Tumewambia basi watupe hata ripoti ya kuonyesha kwamba amepotea huyu mtu. Wanasema hebu ngoja angalie mchana wa leo. Tumejaribu sisi wenyewe kutrace, manake inasemekanika siku za mwisho, day before alikwenda kutafuta namba ya hapa. Tumetrace mpaka duka hilo, tumewaomba wenzetu polisi twende hapo angalau wapate taarifa pale. Wanasema bado mpaka baada ya visa yake kuexpire ndo wanaweza wakawa na mambo kama hayo.
Sasa inaonekana sheria zao hapa ni tofauti kabisa na nyumbani.
Sheria zao zinakuwa kama zina encourage haya mambo. Ya, ndio tunachokiona hicho, kwa sababu tunavyojua kwa mitandao ya sasa na teknolojia hii, tungepata namba hiyo tunafikiri angepatikanika kwa urahisi sana. Ya, kwa sababu angekwenda wapi? Tuna uhakika atakuwa amejificha hapa hapa, sidhani kama atakuwa ametoka nje ya hapa. Polisi wanachotuambia ni kwamba taarifa wameshazifikisha kwa wenzao wahamiaji, na vile visa zetu zilikuwa zina expire May, wanangojea baada ya May ndo atakuwa amefanya makosa ndio watafute sasa.
Inaonekana bila yeye kufanya makosa ataendelea kuishi huku.
Sasa ndio wanachotushangaza hawa wenzetu, wanatushangaza sana hizi sheria zao. Ndio kama ninavyokuambia, leo ni siku ya sita ya tano tunafuatilia kitu hicho hicho hapa.
Maanake naelezwa kabla waje hapa, alipokuwa kambini kila siku alikuwa anazungumza kwa simu na akizungumza anajitenga kabisa na wenzake. Kwa hivyo ni jambo ambalo alianza kulipanga mapema.
Sasa hilo sina uhakika kwa sababu kila mtu anaongea na simu. Sasa sijui simu zake hizo alikuwa anaongea na nani, lakini kama ninavyokuambia ni kwamba moja, hatukutegemea, ni mchezaji mwenye nidhamu, lakini mbili, ni kweli ni mchezaji ambaye anapenda kuwa kivyake vyake.
Lakini kwa hivyo simu kule nyumbani mkiweza kufuatilia, maanake alikuwa anatumia namba yake ya nyumbani, mnaweza fuatilia mjue ni nani huyo alikuwa anazungumza naye.
Tayari wenzetu kule nyumbani wanafuatilia. Tumetoa rasmi taarifa hizi nyumbani kule, wanafuatilia. Chama chake cha table tennis kwetu wizarani tayari wanafuatilia kule nyumbani kujua kama kuna taarifa zozote zile.
Je, kwa upande wa wazazi?
Wazazi kama ninavyosema, tayari watu wamekwenda, tayari wanashirikiana kule nyumbani kujaribu kuangalia yuko wapi, kama kuna simu wamepigiana. Hatujapata hiyo feedback. Chama cha table tennis kwa kushirikiana na wizara wanafuatilia nyumbani kwa wazazi kujua kwamba kama kuna taarifa yoyote kule.
Wewe binafsi hujafanya juhudi za kuzungumza na wazazi wake waeleze? Manake watauliza sasa, huyu kiongozi imekuwaje ameacha msichana wetu akatoweka hivyo?
Hapana, serikali na mkono mrefu, nyumbani kuna watu pia, kwa hiyo wanashughulikia kama ambavyo mimi ningeshughulikia. Wao wakiuliza, wao wanakwenda kule physically, mimi niko mbali sana huku, kwa hiyo mimi ninashughulikia ya huku. Kama sasa hivi unaona niko polisi hapa, lakini na kule wakwe zangu wanashughulikia ya nyumbani. Nafikiri ni vyema jambo hili wanalifanya physically, waende macho kwa macho. Hatukufurahia kabisa kabisa kabisa. Fatia hajatufurahisha hata kidogo, hatukutarajia kabisa kabisa kabisa. Alivuruga na kambi yetu kidogo, kwa sababu wachezaji pia walipanic, lakini tuliwaambia wawe patient.
Mtamuombea mazuri, manake hamwezi muombea mabaya, sio?
Mimi nasema hilo tuliache. Zuri baya lifuate utaratibu. Kimsingi sisi hapa ni kwamba tunachotaka ni utaratibu ungefuatwa, sio kukimbia kimbia kiajabu namna hii. Sio nzuri hata kidogo. Yeye alitumwa na taifa kufanya kazi hapa,
Angerudi kwanza nyumbani kisha
afanye mipango yake kama anayo. Yeah.